Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa ambayo ilikuwa ikitrendi katika masuala ya michezo ni kuhusiana mzee mmoja anayefahamika kwa jina la Vedasto Katologi, ambapo aliweza kufunguka kupitia vyombo vya habari na kusema kwamba Kagere ni mwanae. Kagere ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza katika klabu ya soka ya Simba akiwa ni raia wa Rwanda, lakini bwana Vedasto Katologi yeye ni raia wa Tanzania na aliweza kudai kwamba aliweza kuzaa na mwanamke wa Kiganda na mwanamke huyo aliweza kumkimbia na hakumtambua jina lake na anaamini kwamba Kagere ni mwanae. Cha kwanza ukiangalia wawili hawa wanafanana kweli kweli kama inavyoonekana, lakini kwa upande mwingine tumeona mzee huyu alifunguka mambo mengi sana kusema kwamba aisha kujaribu kuongea na Kagere, lakini kwa upande wake meneja wa Kagere aliweza kumkatalia akamwambia kwamba huwezi kuonana na Kagere, kwa maneno hayo ya mzee huyu Katologi. Kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia kwamba Kagere ameweza kufunguka mazito kuhusiana na ishu ya mzee huyu kujitangazia kwamba Kagere ni mwanae. Unapoambiwa mshambuliaji wa Simba Sports Club raia wa Rwanda Meddie Kagere ameibuka na kusema kuwa yeye si Mtanzania na hamtambui mzee anayesema ni baba yake huyo mzee Katologi, kwamba Meddie Kagere ameweza kumkataa. Unapoambiwa hivi karibuni mzee Vedasto Katologi aliweza kufunguka na kusema kwamba Kagere ni mwanae na kama kuna mtu anabisha basi yupo tayari kwenda kupima DNA ili kujiridhisha. Unavyoambiwa Kagere aliweza kufunguka na waandishi wa habari akasema hivi: eti kuna mtu anasema yeye ni baba yangu. Umeona? Hapana, sina taarifa hizo na sijawahi kuongea naye. Aache uzushi, mimi sina undugu naye. Tumeona Meddie Kagere ameweza kukanusha zile taarifa ambazo mzee Vedasto alikuwa anasema kwamba alishawahi kuongea naye. Kwa upande wa Kagere ameweza kukataa na kusema kwamba hajawahi kuongea naye na wala sio baba yake, na aache uzushi ama kutafuta kiki. Na akasema Kagere na kumalizia, mimi sina undugu naye. Ifahamike Kagere alijiunga na Simba msimu wa mwaka 2017 18. Tunaona kwa sasa ana misimu mitatu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akitokea katika klabu ya Gor Mahia ya Kenya. Basi huu ni msimu wake wa tatu ndani ya ligi kuu bara akiwa kinara na mfungaji wa misimu mitatu, misimu miwili mfululizo katika ligi kuu Tanzania bara. Tumeona ameweza kuibuka mfungaji bora na ndio striker tegemezi kwa sasa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande mwingine tumeona mzee Katologi ameweza kufunguka na kusema kwamba Kagere ni mwanae na kama kuna mtu anabisha basi yupo tayari kupima DNA ili kujiridhisha. Kingine mzee huyu ameweza kufunguka na kusema kwamba ana tamaa na mali za Kagere, bali anachotaka tu ni kujiridhisha, kwa sababu aliweza kuzaa na mwanamke wa Kiganda na mwanamke huyo aliweza kuondoka. Huenda huyu Kagere anayemtafuta ndio mwanaye, ambapo mzee kwa mfanano wake anavyoona, kwa sababu anafanana vichwa, ukiangalia shape ya vichwa vinafanana kweli kweli Kagere na huyu mzee. Lakini tumeona Kagere ameweza kukanusha taarifa hizo na kusema kwamba hana undugu na huyo mzee na aache kumchafulia jina. Vingine Kagere akasema kwamba hayuko tayari kwenda kupima hiyo DNA. Vile vile Kagere akasema kwamba hajai kuongea na huyo mzee na aache uzushi, na akathibitisha kwamba hana undugu naye. Hizo ndizo taarifa ambazo zina trendi na tumeweza kupata majibu kutoka kwa MK14 Meddie Kagere mwenyewe akimkana bwana Vedasto Katologi baada ya kusema kwamba yeye na Kagere wana undugu. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi mfanano huu? Je, mzee anatafuta kiki ama kuna undugu kweli kweli? Kwa sababu ukiangalia Kagere anafanana kweli kweli na mzee, lakini ifahamike duniani wawili wawili. Tuambie kwa upande wako wewe unamshauri vipi mzee Katologi kuhusiana na issue ya kumfuata Meddie Kagere na kuomba kupima naye DNA? Je, kuna ufanano wote ambao unaweza kuridhisha kusema kwamba Kagere ni wana undugu na mzee? Tuambie katika session ya maoni. Asante, bye bye.